Yes sir, kama mnavyoona, ngoja kwanza nitie hii package yangu humu kwenye nani uchapo kwenye begi. Namaliza kutia kwenye begi kwa sababu hii kidogo naipeleka kama sehemu ya dakika kama 15. Kama dakika 15, sio mbali sana. Sio mbali sana, sio karibu sana. Kama dakika 15 naipeleka, ambayo nalipwa dola 30 kwa hichi kipackage. Kwa hiyo mimi hapa nakuja kukipitia hapo, nilipokipitia nilitumia kama dakika 5. Na nikichanganya dakika 15 zile nitakuwa nimetumia tu kama dakika 20 fulani hivi. Hapa nafanya ujinga kidogo kupita hivi, sio vizuri, ni kesi. Lakini poa. Ni kama dakika 20 fulani hivi nalipwa dola 30 kwa hichi package. Kwa hiyo na ile package nilomaliza ilikuwa ni dola 20. Kwa mpaka sasa hivi na dola 50 ndani ya muda gani? Ndani ya dakika 40 nafikiri, kitu kama hicho. Au 45 fulani hivi. Aha. Kwa hiyo fursa zipo. Fursa zipo. Naomba niwakaribishe sana huku nchi za nje, muje mpambane. Dada huyu hapa mzungu kama unavyomuona yule, naye anafanya kazi kama hii ninayofanya mimi hapa sasa hivi, ambao ukitaka hela za haraka haraka, hii kazi ni nzuri. Faida ya hii kazi ni kitu kimoja nataka niwaelezee. Faida hii kazi haina limit ya masaa. Una uwezo wa kufanya kazi masaa hata 20, yani ukaanza saa 2 asubuhi ukamaliza saa 2 usiku. Yaani hapo utatengeneza hela nyingi, hela nyingi mno ukiweza kufanya hivyo. Unaweza kuanza saa 2 asubuhi, saa 2 usiku. Mimi zamani nilikuwa nafanyaga hivyo. Nilipata pesa nyingi sana. Ikanisaidia kujenga nyumba mbili. Ikanisaidia kununua gari nzuri. Nilikuwa sinaga tu idea ya biashara kipindi hiko. Aha. Yaani nashukuru Mungu. Lakini sasa hivi hii kazi uzuri wake unajiamulia mwenyewe muda wa kufanya. Yaani upangiwi muda. Wewe mwenyewe ndo unaamua bwana, mimi leo nataka nianze saa 6 mchana. Kesho nataka nianze asubuhi mapema. Kesho kutwa nisifanye kabisa. Nipumzike. Yaani unajiamulia useme mimi leo nataka nifanye lisali moja tu. Nitengeneze dola yangu 50 nikimbie. Leo nataka nifanye masaa 10. Nitengeneze dola kama 400 hivi au 300. Yaani unaamua wewe mwenyewe maamuzi yako jinsi gani unavyotaka. Ushaona? Na mimi ninachokikubali hii kazi uzuri wake nyingine hausimamiwi. Hamna mtu anakusimamia, sijui meneja, sijui nani. Wewe unachokifanya tu unaenda unafuata package sehemu, unaenda unazidrop kwa mteja, basi umemaliza. Hela yako inasoma moja kwa moja kwenye simu. Yaani mteja hakupi cash. Inasoma moja kwa moja kwenye simu tu, afu una cash out kwenye benki. Benki yako safi kabisa. Yaani easy. Ushaona bwana? Kwa hiyo muje huku jamani, fursa ni nyingi. Ukija nje utafanikiwa haraka. Sio kama naongea hivi eti kwa sababu labda nataka mnipe kazi ya kuwatengenezea visa. Sawa, naweza nikaongea sana, nataka kazi kusema la kweli ya kutengeneza visa. Lakini pia nataka na nyinyi mfanikiwe. Kwa sababu watu wengi wa zamani walikuwa wanawaficha, hawawaambii njia za kuingilia nje. Yaani wanafanya kama vile kuingia Marekani au kuingia Ulaya ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu mno, kumbe ni uongo. Njia zipo nyingi za kuingilia Ulaya, kuingilia Marekani, njia zipo nyingi mno. Ila watu tu tulikuwa tunatishwa mno. Tulikuwa tunatishwa sana na tunaamini, tunaona kama kweli vile. Kama ni ngumu, kumbe hapana, sio ngumu. Ukiwa tu na pesa, kila kitu kinaenda fresh. Na pesa yenyewe ni kidogo tu. Sio pesa nyingi. Pesa ni kidogo tu, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa jamani, muje tufanye kazi. Leo ni siku ya Jumatatu. Bize bize sana, mishemishe nyingi. Bwana. Bize sana, mishemishe nyingi kweli kweli. Kazi nyingi. Watu tupo bize mno. Ndio hivyo jamani. Haya. Video nyingine baadaye.